And he says here, creation awaits, creation waits in eager expectation for the sons of God to be revealed.
Na anasema hapa ya kwamba uumbaji unangojea kwa shauku kuu kabisa kwa ajili ya kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
Verse 19 he says,
Mstari wa 19 asema, kwenye tafsiri ya King James anasema,
in King James he says, for the earnest expectation of the creatures waiteth for the manifestation of the sons of God. Meaning there is sonship.
kwa maana viumbe vyote vinangoja kwa shauku kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu, kumaanisha kwamba kuna uwana.
For the creation was subjected to frustration.
Kwa kuwa viumbe vyote viliwekwa chini ya ubatili,
And then here he says, verse 20, for the creatures were made subject to vanity. Again, were made subject to vanity.
kwa kuwa viumbe vyote viliwekwa chini ya ubatili.
I like New American Standard.
Napenda New American Standard, anasema
He says, for the creation was subjected to futility,
kwa maana uumbaji wote uliwekwa chini ya ubatili, sio kwa chaguo,
not willingly, but because of him who subjected it in hope,
bali kwa mapenzi yake yeye aliyevitiisha katika tumaini,
that the creation itself also will be set free from the slavery of corruption into the freedom of the glory of the children of God. Hallelujah! The whole creation is waiting for you. Church of Christ, that on the day that you are glorified, even the stars, even the planets, even the earth that was cursed, they are waiting for liberation, for freedom. Hey!
Ili kwamba uumbaji wote upate kuwekwa huru kutoka katika utumwa wa kuharibika na kupewa uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu. Kanisa la Kristo, hata uumbaji, hata nyota, hata ardhi ambazo zililaaniwa kwa sababu yako itapata uhuru wao.
What is wrong with you? What is wrong with you?
Je, shida yako ni nini?
I read for you the book of Genesis chapter 3, that because of the fall of man, he cursed creation. He cursed the land also, the earth. In that way, he cursed the earth.
Niliwasomea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ya kwamba kwa sababu ya mwanguko wa mwanadamu alilaani kabisa uumbaji wote.
And what is coming through now
Na kile ambacho kinajitokeza sasa
is that when the consequences of sin, ay, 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 this generation has underestimated the consequences of sin.
ni ya kwamba wakati ambapo madhara ya dhambi, hiki kizazi kimedunisha sana madhara ya dhambi.
That's why you can even afford to play around with sin.
Ndio sababu hata mnaweza kujimudu kucheza cheza na dhambi.
But when Adam and Eve fell,
Lakini wakati Adamu na Hawa walipoanguka, kumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya 1 na ya 2,
remember Genesis 1 and 2. God created everything and he said everything was holy, everything was good.
Mungu aliumba kila kitu na akasema ya kwamba kila kitu kilikuwa takatifu, kila kitu kilikuwa jema.
And yet now, when Adam and Eve fall in Genesis 3,
Na ilhali sasa wakati Adamu na Hawa wanapoanguka kwenye kitabu cha Mwanzo 3, madhara ya dhambi, alilaani mwanadamu na kifo,
the consequences of sin, he cursed man with death. And then he cursed the entire universe, the entire creation.
halafu akalaani uumbaji wote mzima.
Hey! He cursed the entire creation.
Alilaani uumbaji wote mzima.
I'm looking for a version that says the entire creation groans.
Natafuta ile tafsiri ambayo inasema ya kwamba uumbaji wote mzima walia kwa uchungu.
Verse 21 of Romans chapter 8.
Mstari wa 21 katika kitabu cha Warumi sura ya 8.
I'm reading New American Standard.
Nasoma tafsiri ya New American Standard
That the creation itself also will be set free from its slavery to corruption. Even creation is undergoing corruption, corruption because of the sin of man. Hey, how can you continue sinning
ya kwamba hata uumbaji wote,
if the consequence is so dire?
ya kwamba uumbaji wote.
How can the church that is delivered by the Messiah continue in sin? I don't understand this.
Je, ni vipi ambavyo kanisa ambalo lilikombolewa na Masia laweza kuendelea katika dhambi?
Hey, how dare you?
Je, mwawezaje kujaribu
When the consequences of sin are unbelievable here,
wakati madhara ya dhambi ni ajabu ya hatari kabisa hapa,
that because man sinned,
ya kwamba kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi, basi akalaani uumbaji wote mzima.
then he cursed the entire universe. He cursed the entire creation.
Alilaani uumbaji wote mzima, na anasema
And he's saying they are also undergoing corruption.
ya kwamba wao pia wanapitia ule kuharibika,
And they are also eagerly waiting for the day when the sons of God will be revealed in glory.
Right now, we are the sons of God, but it's not revealed in glory. On that day, there will be glorification, and they are waiting for that day also. The planets, they are the mountains, the oceans, they are waiting for their freedom that day.
Ya kwamba wanangojea katika siku hiyo, wakati ambapo wana wa Mungu watakapotukuzwa, ya kwamba siku hiyo uumbaji wote, masayare, nyota, milima na kila kitu watapata uhuru wao pia siku hiyo.
Oh, how can you continue in sin
Je, unawezaje kuendelea kwenye dhambi katika kanisa
in the church that is supposed to have been delivered?
ambapo linapaswa kuwa limekombolewa?
And he goes on to say here, verse 22, 23,
Na anaendelea kusema hapa kwenye mstari wa 23, mstari wa 22,
verse 22. For we know that the whole creation groans and suffers the pain of childbirth altogether until now. Hey!
kwa maana twajua ya kwamba uumbaji wote unalia kwa uchungu kabisa, kama utungu wa mwanamke wakati wa kuzaa, kwa sababu ya mwanguko wa mwanadamu.
Because of the fall of man, the entire creation is groaning until today.
Uumbaji wote mzima unalia kwa uchungu hadi leo hii,
Like childbirth pangs, birth pains, waiting for the day when they will be set free, when the millennium, when the 1,000 years of the reign of the Messiah, the reign of peace will come, when a lion will be able, the lion is waiting when they will be able to lie down with the lamb.
kama vile utungu wa kumzaa mwana, kama uchungu wa utungu
The lion is waiting when they will lie down with the child. A baby is waiting when they lie down with the cobra. And when they,
wakingojea kwa shauku, wakingojea kabisa kwa shauku siku ya uhuru wao, wakati ambapo
how can you continue sinning? The cobra is waiting for the day when there will be a baby sitting near its nest, near its hole.
yule nyoka wa sumu anangojea sana kwa shauku siku ile ambapo kutakuwepo na mtoto amekaa karibu na shimo lake.
And he's saying the hyena is waiting for the day when they will lie down with young goats and feed together, graze together.
Na anasema ya kwamba fisi anangojea kwa shauku kabisa, anangojea kwa shauku kabisa siku ambayo watakaa pamoja na yule mwanambuzi na kukaa pamoja na kukula pamoja.
And then a little baby, a little kid like this will lead them all. They will follow.
Halafu mtoto mdogo namna hii atawaongoza wote, simba, chui na kila kitu, ng'ombe,
The lion, the leopards, the what? The cattle, huh? The bear, the wolves.
dubu, hata na wale mbweha
They are waiting for the millennium of peace.
wanangojea utawala wa miaka 1000 wa amani.
He's saying that when Adam and Eve fell, when mankind fell, the consequences of sin you have never understood. No. Otherwise, you never play with sin again.
Anasema ya kwamba wakati ambapo Adamu na Hawa walipoanguka, kamwe kabisa hamjawahi kuelewa yale madhara ya dhambi.
You don't know the consequences of sin.
Hamjui kabisa madhara ya dhambi.
Otherwise, you would have never, never played with sin again.
La sivyo hamngecheza kabisa kabisa na dhambi tena.
This current game going on in the church with sin would have never happened.
Hii michezo ya siku hizi ambayo inaendelea kanisani na dhambi kamwe haingetendeka.
And he's saying all creation is actually groaning in bitter birth pains. They are going through distress, through pain, waiting for that day when the rapture church, the sons of God will be revealed. And then a cascade for liberating the earth begins. Until the millennium when they'll get their peace now.
Anasema ya kwamba uumbaji wote mzima wanalia kabisa kwa uchungu kabisa, katika ule uchungu wa utungu wa kuzaa mwana. Hivyo basi wanangojea siku ile ambapo utawala wa miaka 1000 wa amani itakapowadia, hapo ndipo watapata uhuru wao.
And he's saying
Sasa anasema
there is no glorification for you unless you share in the suffering of the Christ.
ya kwamba hakuna kutukuzwa kwako wewe, ijapokuwa tu ushiriki katika mateso ya Kristo, mdhihaka ambaye alipitia, matusi, kukataliwa, kutengwa, kudunishwa, kule kukosa tumaini.
The blackmail that he went through, the abuses, the rejection, isolation, the downgrading, the homelessness. He's saying that this is a very, very dysfunctional world.
Anasema ya kwamba ulimwengu huu sio wa kitu chochote kabisa,
It is dysfunctional. It's not able to function the way it was created
haiwezi kabisa kutenda kazi jinsi ilivyoumbwa kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu.
because of the sin of man. And he's saying that the entire creation is groaning.
Na anasema ya kwamba uumbaji wote mzima unalia kwa uchungu.
When you look at the hurricanes, the way the oceans are groaning.
Ukiangalia vile vimbunga, jinsi ambavyo mabahari yanalia kwa uchungu, ukiangalia matetemeko ya ardhi duniani, ukiangalia njaa, ukiangalia virusi vya korona,
When you look at the earthquakes on the earth, when you look at the famines, when you look at the coronavirus, when you look at the plague of locusts, when you look at the wars on the earth, Al-Shabaab, Boko Haram, ISIS, Al-Qaeda.
ukiangalia pigo la nzige, ukiangalia vita duniani, Al-Shabaab, Boko Haram, ISIS, Al-Qaeda.
When you look at those bloodshed, the war in Philippines by the drug gangs, in Mexico by the drug gang.
Ukiangalia umwagaji huo wa damu, vita kule Ufilipino na yale magaidi, na kule Mexico na yale magaidi, vikundi vya magaidi.
When you look at the current state of the church, the state of the earth, where children are being thrown into the garbage,
Ukiangalia hali ya sasa hivi ya dunia, mahali ambapo watoto wadogo wanatupwa katika matetemeko ya ardhi yanatendeka.
earthquakes are taking place. Earthquakes are happening on the earth.
Matetemeko yanatendeka duniani, tsunamis, vimbunga, magharika, kuporomoka kwa uchumi.
Tsunamis, hurricanes, floods, economic collapse. The earth is groaning.
Dunia inalia kwa uchungu, dunia inalia sana,
The earth is crying out. The earth is dysfunctional.
dunia haifai tena.
He's saying that because of the sin of man, God placed the entire creation to futility.
Anasema ya kwamba kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu
He rubbished it to futility.
Mungu aliweka uumbaji wote mzima kwa ubatili,
To futility.
kwa ubatili,
Meaning useless, dysfunctional, meaning broken, fractured, disconnected, not fit for purpose, dangerous, exhausted, empty.
kumaanisha ya kwamba haifai kitu, ni bure kabisa, kumaanisha ya kwamba imevunjwa kabisa, imejeruhiwa, imetenganishwa, ya haifai kabisa kwa lolote, hatari, imechoshwa kabisa, tupu.
No wonder the life on the earth is empty.
Ndio sababu hata ishangazi maisha duniani ni tupu.
And he's saying, he subjected the entire earth to futility, the entire creation, the universe, everything to futility.
Ndio sababu anasema ya kwamba aliweka dunia yote mzima, uumbaji wote mzima kwa ubatili, utupu.
Therefore, when he considers the great treasure that is in store for the church, this futility is garbage.
Kwa hivyo akiangalia, akilinganisha ile hazina kuu kabisa ambayo imewekwa kwa ajili ya kanisa, basi ubatili huu ni takataka tupu.
Hey, why would the church continue in sin?
Hey, mbona kanisa liendelee kwa dhambi?
Why would the Christian continue in sin?
Kwa nini Wakristo waendelee kwa dhambi?
Why?
Kwa nini?
When it's so clear here,
Wakati iko wazi kabisa hapa
the dire consequences of sin,
ya kwamba madhara yote kamilifu ya dhambi,
the unbelievable consequences of sin,
madhara ya kutoaminika kabisa ya dhambi, ile tishio hatari la madhara ya dhambi,
the dreadful consequences of sin, the fearsome consequences of sin.
madhara ya kuogopya sana ya dhambi.
And he's saying earthquakes.
Na anasema matetemeko ya ardhi, dunia inalia kwa uchungu, ulimwengu wote unaomboleza, nyota za neutroni zinagongana tangia mwanadamu alipoanguka.
The earth is groaning. The universe is groaning. The neutron stars are colliding. Ever since man fell, the entire creation is groaning like in labor pain. The neutron stars are colliding.
Dunia yote mzima, uumbaji wote mzima unalia kama vile katika utungu wa kuzaa mwana, nyota za neutroni zinagongana.
The oceans are coming out. The hurricanes are tossing. They're tossing and the roaring of the sea.
Bahari zinatoka, bahari zinamwagika nje, kimbunga zinatoka kabisa kule kutikiswa, mataifa yanapigana
Nations are fighting, killing each other, bombs and everything.
wakiuana kwa mabomu na kila kitu.
Their volcanoes are erupting.
Kuna milima ambayo inalipuka kabisa,
And they are crying for the millennium of peace.
na wanalilia ule utawala wa miaka 1000 wa amani.
They are crying for when the sons of God will finally be revealed in glory. Then they will say, thank you, finally they have left sin. Finally there is hope.
Wanalilia hata wakati ambapo hatimaye wana wa Mungu, watoto wa Mungu watakapodhihirishwa katika utukufu, ndipo basi hatimaye watasema ya kwamba hatimaye wamewacha dhambi, sasa wamewekewa tumaini.
Human beings have left sin now.
Sasa wanadamu wamewacha dhambi, sasa watasema hivyo.
They will say that. They will realize that their redemption is near, they too.
Watagundua ya kwamba ukombozi wao pia uko karibu.
This is powerful here.
Hii ni ya nguvu kabisa hapa, madhara ya dhambi
The consequences of sin and how the Lord expects his church to live.
na jinsi ambavyo Bwana analitarajia kanisa lake lipate kuishi.
And he's saying verse 20 again here.
Na anasema mstari wa 20 tena hapa,
For the creation was subjected to frustration, futility,
kwa kuwa uumbaji wote uliwekwa chini ya ubatili,
meaning bankruptcy,
kumaanisha ya kwamba kuporomoka, kumaanisha ya kwamba upotovu, kumaanisha ya kwamba ukiwa, imechoshwa kabisa,
meaning brutality, ruined, exhausted, incomplete, disorganized, destabilized, imperfect, vanity, futility, emptiness, depleted.
ni tupu, haina mpango, imeporomoshwa kabisa, haisi kamilifu, ni batili, ni tupu, ni utupu, ni bure, imeporomoshwa kabisa, hakuna chochote cha kupeleka cha kuangazia pale.
There is nothing to write home about. But why is the present day church fancying the world? She wants to stay here forever until God spoke by voice and said, tell these people when the rapture takes place, the earth will change.
Lakini je, ni kwa nini kanisa la sasa hivi wanataka kukaa hapo milele katika ubatili huu,
You want to stay here in this futility,
Kule kukosa kufutiliwa mbali hadi Bwana Mungu mkuu mwenyezi akazungumza na kwa sauti na kusema ya kwamba waambie watu hawa baada ya unyakuzi dunia itabadilika.
Can't you see that the earth cannot perform its role for which it was created?
Je, hamwezi kuona ya kwamba dunia sasa hivi haiwezi kutekeleza wajibu wake ambayo kwayo iliumbwa?
You are man. You are just man. You are mere human.
Wewe tu ni mwanadamu tu.
But when the creator of the earth, of the universe, when he came to the earth,
Lakini wakati ambapo muumbaji wa ulimwengu, uumbaji wote mzima alipokuja duniani,
if you want to understand that God really subjected the entire creation to futility, just look at the reception they gave the creator of the universe himself, the Messiah.
Kama unataka kuelewa na kufahamu ya kwamba kwa kweli Bwana Mungu aliweka uumbaji wote chini ya ubatili, wewe angalia tu yale mapokezi ambayo walimpatia.